Serikali imeondoa marufuku ya usajili wa vyama vya akiba na mikopo huku kanuni mpya za sekta hiyo zikianza kutekelezwa. Kamishna wa vyama vya ushirika David Obonyo amesema chini ya kanuni hizo mpya vyama vya akiba na mikopo vitahitajika kuwa na mtaji wa angalau shilingi milioni 1.2 na afisi mahususi kabla ya kuanza kuwasajili wanachama. Kati ya vyama vya ushirika zaidi ya 14,000 vilivyosajiliwa humu nchini ni 4,000 pekee ambavyo vimekuwa vikiwasilisha taarifa zao za kifedha. Serikali inasema vyama ambavyo havijawasilisha taarifa zao vitahitajika kujisajili upya chini ya kanuni mpya zilizobuniwa. Miongoni mwa masharti mapya ni kwa vyama kuwa na angalau wanachama 1,000 na mtaji wa shilingi milioni 1.2, ofisi, angalau mfanyikazi mmoja na tarakilishi.
Every SACCO to be registered, it must prove that they have at least 1.2 million, which will go to the operations. We don't want a SACCO to start spending money from members' depots, and you understand that's where challenges have been.
Vyama vipya vitahitajika kuwa na akiba ya angalau shilingi milioni 10 katika mwaka wa pili wa kuhudumu.
After 1 year, the SACCO should be able to demonstrate that they are able to mobilize at least 10 million. At 10 million, if a SACCO is able to rent that money, then it means they can be able to get an income from loans of about 100,000.
Vyama vilivyo na wanachama zaidi ya 5,000 vitahitajika kuanza kutumia mfumo wa wajumbe.
The members, if they agree, because remember, the decision has to be made at the AGM. So we will be asking the commissioner to extend a bit of time for those societies which are taking time so that we can educate the members of the benefit of having the delegate system. So maybe instead of 6 months, maybe 2 years or 3 years.
Serikali pia imeondoa marufuku dhidi ya usajili wa vyama vipya. Haya yaliibuliwa wakati wa mkutano wa maandalizi ya siku ya ushirika itakayoadhimishwa mwezi Julai mwaka huu.